Oh yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mzee wa entertainment, karibu sana popote pale ulipo mtazamaji. Hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, udaku, umbea, update ni kipi ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes, utaweza kusikia mambo mengi zaidi. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa mimi na wewe kwenye kila hatua ambayo nitakuwa naipiga kutokea hapa Mashesho TV. Bwana, lile sakata la Haji Manara na mkewe kama limechukua sura mpya hivi, mambo yamekuwa mambo. Vita ni vita mura. Rushaynah ameendelea kurusha maneno kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia Manara amemjibu. Utasikia kile ambacho ameweza kumjibu hapa. Yes, Rushaynah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nalazimisha niongee, please put me out of your business, your bullshit. I beg, mnajua kabisa you guys are not my type and to argue with you. Juma Juma, nitafute kama huyo bwana wako kakulipa uongee na media unitaje mnikome wote, lakini mnanijua, haya nitafuteni. Lakini hapa amekuja akaandika tena akasema, unaweza ukahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu, mtoto wa Kiislamu marim kabisa, shame on you. Mtu mzima kisheti kama huna wazazi vile, hija unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya kweli. Astaghfirullah, mchafu hadi akili. Yes, huyo ni mke ama aliwahi kuwa mke wa Manara, Rushaynah akishusha madongo kwa aliyewahi kuwa mume wake huyo bwana Haji Manara. Yes, lakini sauti ya Haji Manara akimjibu aliyekuwa mke wake Rushaynah mara baada ya Rushaynah kumuita Haji Manara mtu mzima kisheti. Yes, nafikiri labda ilimuuma sana na vitu kama hivyo, akaamua isiwe shida, basi akaamua acha nijaribu kujibu. Yes, Manara amesikika akijibu na hiki ndicho ambacho ameweza kukizungumza. Sikiliza alichoweza kukisema bwana Haji Manara.
Hawa watu wapo kwa ajili ya kutafuta kiki. Kwa hiyo bila ya kusema kidogo kumzungumzia mtu maarufu, yeye atamtaja nani? Kwa lazima kidogo useme mimi nahusika vipi na kutukanana na mtu ambaye nishawahi kulala naye. Level hizo nishavuka. Yani mtu ambaye ushawahi kulala naye huwezi kumtukana, sio kwa mwanamume, sio kwa mwanamke. As long as ushawahi kulala naye, ushawahi kukuvua pichu, basi wewe unatakiwa tu ubaki kumheshimu, hata kama mmeachana basi unabaki heshima. Sasa ukishamtukana